Ni mkutano wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao unatarajiwa kufanyika hapa katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo yapo hapa jijini Arusha. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki, yeye ndo anatoa ufafanuzi kuhusiana na mkutano huo.
Tuko na wageni wazito kweli. Tunaandaa kupokea wakuu marais wa nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kikao chao cha Baraza la Marais. Mwaka huu kitafanyika hapa Arusha, hapa makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na mnapofahamu, hii ndio kitakuwa kikao cha kwanza tangu ile janga la COVID, sababu tumekuwa na vikao, lakini vikao vyote zinafanyika katika mitandao. Lakini kwa sasa tuna furaha sababu tunapokea wakuu rasmi hapa makao makuu ya jumuiya, na watakutana hapa tarehe 21, tarehe 22 mwezi huu, wiki hii. Na sasa sisi kama jumuiya tuna furaha kwamba kitakuwa cha muhimu zaidi, sababu kwa rasmi tutakuwa na DRC wale wamejiunga na jumuiya. Kwa hivyo tutakuwa na wakuu wa nchi zote 7 hapa, na hii barabara kuu kutoka Moshi kwenda Nairobi, hiyo ndio inaitwa bypass, na hiyo ilifanywa na serikali ya Tanzania, lakini pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo itakuwa ni nafasi mwafaka kwa wakuu wa nchi wote kuilaunch ile barabara rasmi. Kwa hivyo hiyo ndio naona kitakuwa ni kitu moja. Kwa hiyo tumesema ni retreat. Retreat ni kikao cha hao wenyewe kufanya reflection ya mali jumuiya ipo, na hiyo watajadiliana waone ni vitu gani wanataka kurekebisha ama wanataka kustrengthen.
Swala la ulinzi na usalama katika mkoa wa Arusha linaelezwa kuimarishwa vilivyo kama anavyobainisha mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella.
Kesho tutaanza kupokea maraisi na tunamtegemea kuwa wa kwanza kufika ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyojua, yeye ndio mwenye nyumba, kwa hiyo yeye atatangulia, lakini tutaendelea kupokea marais wote, na tarehe 21 ratiba zitaanza kama ambavyo katibu mkuu amesema. Tarehe 22 kutakuwa na ratiba ambayo ni kubwa zaidi kwetu sisi kwa maana ya jamii yote ya Arusha, kule eneo la Mringa Estate au Farms, kama unatokea Ngaramtoni kushuka kwenda Kisongo, na kama unatokea Kisongo kupanda kwenda Ngaramtoni, katikati pale kutakuwa na tukio la wakuu wa nchi za Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, kufungua barabara ile kama maarufu East Africa Bypass. Tuendelee kushikamana, mji wetu uwe salama, na sisi kama mfumo wa serikali tunatimiza wajibu wetu.
Huu ni mkutano wa 22 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao kwa hivi sasa zinaundwa na nchi saba, Kongo akiwa kabisa ndiyo mgeni katika jumuiya hii ya Afrika Mashariki, ambapo awali nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zilikuwa ni Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Tanzania pamoja na Sudani Kusini. Profit Manga, Wasafi News, Arusha.